Huku mtandaoni kila mtu amekuwa na mtazamo wake kutokana na hiki ambacho Harmonize amekiandika kumuhusu RayVanny. Of course kwenye recap ambayo tayari tumeshaiweka hapa, tumeweka mitazamo yetu na tumeweka wazi kabisa kwamba alichokifanya RayVanny ni makosa makubwa sana. Kwa sababu moja, kwa maelezo ya Kajala, PAULA ni mwanafunzi anasoma, au sio? Mbali na kwamba pengine anaweza kawa amevuka umri kwa maana ya miaka 18 na zaidi, umri ambao ni wa mtu mzima mwenye uwezo wa kufanya maamuzi yake binafsi, au sio? Lakini kama bado ni mwanafunzi, vitu kama hivi sio vitu ambavyo pengine anastahili, kwa sababu vitamharibia masomo yake na kuharibu pengine hata future yake kiujumla, au vipi? Sasa tumekueleza vizuri kwenye recap iliyopita, lakini tukaweka mitazamo yetu pia kwa kile ambacho Harmonize amekifanya, na tukasema kabisa kwa alichokifanya Harmonize angeweza kutumia njia nyingine nzuri, na tukakueleza kabisa kwa namna ambavyo Harmonize na RayVanny wamekuwa, pengine kuna namna nzuri angeitumia ya kuongea ama kumwandikia chochote huko kwenye peji, sio kama ambavyo amefanya. Lakini mwisho wa siku yeye ndo mwenye maamuzi na pengine ameona hicho ndio kitu sahihi, that's why ameamua kukiandika kama alivyoandika. Sasa miongoni mwa mastaa ambao wameshindwa kukaa kimya juu ya hili swala ni NayWamitego, ambaye yeye ameenda kwenye akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story ameandika tu, RayVanny kakosea sana, ila Harmonize nadhani hakustahili kuposti ujumbe alioposti. Ni wa kinafiki na ulio na chuki kandamizi, pimbi kabisa yatamkuta. So hapa NayWamitego anasema kwamba Ray kakosea kweli, lakini Harmonize hakutakiwa kuposti ujumbe huu aliyouposti, kitu ambacho tumekisema pia kwenye recap. Kwa hiyo Nay naye anaona kabisa ujumbe ule ni kama umejaa chuki na ulikuwa ni ujumbe kandamizi, pengine wa kumharibia RayVanny na vitu vingine kama hivyo. Lakini NayWamitego hakuishia hapo, alikuja pia kucomment kwenye post hii ya Harmonize ambapo aliandika, yani wewe kumbe ni kenge kweli aisee, una bicho kubwa halikusaidii. Hii ni comment nzito sana ambayo ameandika, ametumia lugha nzito naweza kusema. Baba Levo akaja comment naye pia ameandika, sema dogo umeporomoka sana kimuziki, nao umepata mhaho fulani hivi, kichwa cha habari kinasema Harmonize ahaha. Unafahamu Baba Levo amekuwa akimwataka Harmonize, kwa hiyo hii sikushangazi sana. Sasa mashabiki nao pia of course wamekuja hapa, comments ziko zaidi ya 16,000 kwenye hii post ya Harmonize. Huyo ameandika, kiukweli na kuunga mkono 200% Harmonize. Umeandika unastahili kabisa kumtetea mkeo Kajala kwa sababu mtoto wake ameshambuliwa, na kiukweli hata mimi nimeumia sana ukizingatia yule ni mwanafunzi. Of course kwa maelezo yetu pia tumekuambia kwa sababu ya hii ya shule Kajala aliyoiongea kuhusu mtoto wake, nadhani hili ni kosa ambalo RayVanny amelifanya, au sio? Mwingine ameandika, msamaha gani uliomwombea hapo Harmonize? Si ndio unamuitia aje akamatwe jamani, maana hakuna hata aliyewaza hayo mambo ya miaka 30 umeamsha wewe. Mwingine ameandika, Instagram nao ni tamu kuliko mambo mengine yote, hebu tuendeleeni kutupa burudani. Mwingine ameandika, wewe ni bora tu ungeendelea kudili na Kajala, haya mambo mengine hayakuhusu kaka, kaa kimya kwa sababu sidhani kama wengi watakuunga mkono kwa hili ambalo umeliandika. Umekosea sana, bora hata ungeandika ka ujumbe kaduchu tu. Anyway, mwingine ameandika, yani hatuwezi kuwaelewa wote, tunaona mnatafuta kiki tu. Wewe uko na Kajala, huyu mwenzako yupo na PAULA, basi ngoma draw, tulieni basi, kila mtu apambane na hali yake. Mwingine ameandika, bora baba umesema, nilikuwa nasubiri neno lako kutoka kwako baba mkwe. Mwingine ameandika, leo hii kamfanyia mtoto wa watu PAULA, kesho atamfanyia Tiffah wa Diamond na wengineo, ashtakiwe tu. Anyway, huyu anamuunga mkono Harmonize. Mwingine ameandika, kwa hiyo unachochea kesi, fanya mziki wako kaka, acha kujifanya mshauri wewe. Mwingine ameandika, kweli wewe ni mtu wa kipekee kaka, nakubali sana, nimeona umeandika kwa hekima kubwa sana. Okay, mwingine ameandika, kumekucha jamani, amkeni nyie, mlitegemea hivi leo mapicha picha mwezi wa pili ndo kwanza mwanzo wa mwaka. Haya tuendelee, huku Konde Boy kule Chui, Simba anawaangalia tu, tembo na chui wanapambana. Anyway, mwingine ameandika, baba umesha nyimwa utamu, una panic, mwanamuziki wako yuko wapi? Mwanafunzi amechanganya mafaili huyu. Mwingine ameandika, kaka naona kabisa kaunafiki fulani kamekaa kwenye hii posti, sijui ulitaka kumaanisha nini, lakini acha nikae kimya. Mwingine ameandika, nyo hata kama ndo kaachia video, picha linaanza mtoto wa shule havai kama PAULA, anavaa bwana, mambo magumu sana ameandika huyu. Was she forced? Why you guys acting as if RayVanny sawa. Huyu anamaanisha kwamba ina maana PAULA alilazimishwa, lakini kwa maelezo ya mama yake anasema kwamba mtoto alinyweshwa pombe. Kwa hiyo tunaashumu alikuwa hajielewi. Mwingine ameandika, ulioyaongea ni kweli kaka, ila ungempigia simu au ungemtumia message WhatsApp Kuandika hapa ni kufanya mambo yawe makubwa zaidi. Ulichofanya sio kumwombea msamaha, ni kumtafutia mwenzio matatizo makubwa zaidi. Anyway, sijashangaa cause I know you brother, but Mungu yuko upande wa Ray. Kama unaamini na hili litapita, like hapa tujuane. Okay. Mwingine ameandika wakati anatembea nzito sana. Mwingine ameandika lakini ni sawa, maana hata wewe uko na mzee, tutamshtaki pia kwa tuharibia mtoto mdogo bonge wetu. Sawa. Mwingine ameandika ila huyu Makonde ana kiherehere jamani, wewe anakuhusu nini? Ungekaa kimya tu, ungepungukiwa nini? Mwingine ameandika baba mkwe, baba mkwe anakubali sana, mbona kama unawafundisha kazi sasa? Sema umeandika kitu cha maana sana, huyu Rayvanny achukuliwe hatua. Haya, mwingine ameandika na wewe ujasiri wa kuandika haya umeutoa wapi? Wewe kama nani? Mbona P-Funk amekaa kimya na ni baba mzazi? Wewe baba mlezi, yamekukutaje haya tena unaanza kutuandikia? Na mwingine ameandika mbona kama unaongea unafiki mtupu kaka, unajifanya kumwombea msamaha huku unamchomea moto. Mwingine ameandika kaka, siamini kama ulikuwa ni wewe ambaye umeandika hivi, labda P-Funk kakusaidia kwa niaba yake. Mwingine ameandika kwanza mwanafunzi kwa nini hajaenda shule mpaka leo? Wenzie wako shule, yeye form 5 yake ni ipi? Usinichafulie bro, haya mambo hayakuhusu, sitaki ushauri wako. Huyu kajifanya Rayvanny tena. Anyway, kuanzia leo nimeshakataa, siwezi kushabikia kamwe, umeongea pumba tupu. So comments ni nyingi sana ambazo zimewekwa hapa, kila mtu akijaribu kuweka mtazamo wake. Na wapo wengine ambao walimjibu Nay wa Mitego hapa kwenye hii comment ya ambayo ameiweka kwenye page ya Harmonize, kwa sababu ile nyingine ilikuwa ni Insta story, so ni ngumu pengine kuona mitazamo ya watu na vitu vingine kama hivyo. Haraka haraka watu ambao tayari wamemjibu hapa ni 298, ni zaidi ya 300 sasa hivi, wamefika 321. Mwingine akamwandikia mpuzi wewe baba Yaga, hebu tulia, yanakuhusu nini haya mambo? Mbona unapenda kuingilia mambo ya watu? Mwingine ameandika mpuzi kweli Nay, ko umefurahia hicho kitendo, acha ujinga. Huyo kaandika ukweli kabisa, kwa nini umfiche? Alafu Ray ni inspiration ya watu wengi. Sawa. Mwingine ameandika Harmonize yuko correct kabisa, wewe ndo kenge ambaye hausikii au unatafuta kiki. Mwingine ameandika kila alishasema, kinachoongea hapo ni sawa. Mwingine ameandika kwa hiyo unajiona umeongea la maana kweli wewe Nay, hebu tulia kwanza, tuache tupitie kushoto. Mwingine ameandika damn, wish some told him this and true boy kamwambia analeta ujinga, people have things to do more than drama. So ni comments tu chache ambazo nimekusomea hapa zilizokuwa zikimjibu Nay wa Mitego kutokana na hii comment ambayo ameiweka kwenye post ya Harmonize, au sio? Anyway, ukitaka kuona haya yote nenda kwenye page yake Harmonize. Comments ni nyingi sana, kila mtu anajaribu kuweka mtazamo wake. Kuna zaidi ya comments 16,000 ndani ya muda mfupi sana. So maybe zitafika comments nyingi sana kutokana na uzito wa hiki ambacho amekiandika. Anyway, wewe una mtazamo gani? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments. Alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.